Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Ndugu zangu, kama kichwa cha habari hapo juu kilivyoeleza kwamba leo tutakwenda kuangalia adhkar tatu za jioni. Ni adhkari muhimu sana, na nikuombe ndugu yangu usilale bila kusoma adhkar hizi tatu. Nataka nikueleze kwanza faida zake, kwamba utaposoma kuna faida gani ambazo unazipata, ili hata utakapoziandika au kuzichukua basi ujue wazi kwamba faida gani ambazo kwamba wewe unakwenda kuzipata kwa kusoma hizi adhkar tatu. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ukaweza kuzichukua. Na kipekee basi nitaziandika hapo chini, alafu nitakuelekeza mara ngapi zinasomwa, kwa idadi gani zinasomwa, ili kila yule ambaye atakayechukua basi ajue faida gani anakwenda kuipata biidhnillahi taala. Ndugu yangu, hizi adhkar tatu kila moja nitakupa adhkar na nitakupa faida zake. Nitakueleza adhkar na nitakueleza faida zake. Tuanze na hii ya mwanzo. Hii ya mwanzo kwa mtu atakayesoma asubuhi na akasoma jioni, basi ukisoma hii Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi 100, Mwenyezi Mungu anakuandikia mema 100, na unahesabika wewe kana kwamba umeacha huru watumwa 10, watumwa 10. Lakini vile vile unapata hirzi, unapata kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jioni. Kwa maana ukisoma jioni hii basi Mwenyezi Mungu anakupa kinga yake wewe mpaka asubuhi. Na ukisoma asubuhi basi Mwenyezi Mungu anakupa kinga mpaka jioni. Kwa kusoma tu wewe adhkari hii, angalia umuhimu wake, angalia thamani yake na angalia ubora wake. Ndio maana nikasema usipite, usiziache, zichukue hizi na nenda kazifanyie kazi. Basi zianze jioni ya leo kuzisoma adhkari hizi. Twende nikaisome hii adhkari ya kwanza, alafu uone unaichukuaje au utaifanyaje. Tukaisome hii adhkari ya kwanza kabisa ambayo tumesema ukisoma unaandikiwa mema 100, unafutiwa madhambi 100 na unapata hirzi, unapata kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jioni. Na kama utaisoma jioni basi mpaka asubuhi kinga hiyo unaipata biidhnillahi Ta'ala, na unahesabika wewe kana kwamba umeacha huru watumwa 10. Yenyewe ni hii, unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo unaisoma asubuhi na unaisoma jioni. Jitahidi sana kuishika na jitahidi nenda kaifanyie kazi. Hiyo ni ya kwanza. Hii ya pili sasa, hii inasomwa mara nne. Hii inasomwa mara nne. Na mwenye kusoma hii mara nne faida zake mtu huyo kama atakufa. Mfano umesoma asubuhi mara nne, alafu ukatokea bahati ukasoma jioni mara nne, ikatokea bahati mbaya ndani ya usiku huo ukapata na umauti, basi Mwenyezi Mungu anakuokoa wewe na adhabu ya moto. Narudia, ukiisoma hii mara nne jioni, basi kabla asubuhi, alafu ukapatwa na umauti katikati, Mwenyezi Mungu anakuokoa na adhabu ya moto. Nani asiyependa hapa kuokolewa na moto? Basi ichukue hii na nenda kaisome. Twende tukaisome, kisha baada hapo uichoweze kuichukua. Hii inasoma Allahumma inni amsaitu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa malaikatika wa jamia khalqika anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammad abduka wa rasuluka. Narudia tena kwa mara ya pili, lengo langu uhifadhi, uichukue na uende ukaifanyie kazi. Kwa hiyo narudia tena kwa mara pili ili uweze kuchukua adhkar hii biidhnillahi taala. Narudia tena, inasema Allahumma inni amsaitu, Allahumma inni amsaitu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa malaikatika wa jamia khalqika anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Hiyo ni ya pili, na nimesema ukiisoma hii basi biidhnillahi taala, kama utapata na umarehemu, utapata na umauti, basi Mwenyezi Mungu atakukinga wewe na adhabu ya moto kwa wewe tu kusoma adhkari hii kwa dakika hizo ambazo umesoma. Umesoma mara tatu, lakini hii unasoma mara nne. Hii inasomwa mara nne. Twende katika adhkari ya mwisho kabisa kwa siku hii ya leo ambazo utazisoma hizi jioni ya leo biidhnillahi taala, na nimekupa kila moja na faida yake. Nimekueleza ile ya kwanza kabisa faida yake, ukiisoma Mwenyezi Mungu anakuandikia mema 100, anakufutia madhambi 100, Anakuandika kana kwamba umeacha huru watumwa 10, lakini isitoshe vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa hirzi, anakupa kinga wewe dhidi ya sheitani, dhidi ya wachawi na kila chenye kudhuru. Allah anakupa kinga hiyo kwa kusoma tu maneno yale biidhnillahi Ta'ala. Twende sasa tukasome hii ya mwisho, na kisha baada hapo tuweze kuagana katika darasa letu la leo la adhkari za jioni, na inshallah baada hii itafata video nyingine nitakuletea adhkari za asubuhi. Mtu anapoamka asubuhi basi aamke na adhkari. Na hapa nataka nikupe faida yake moja, sikiliza kwa makini sana. Yaani hizi zikamate kitu kimoja, nataka nikupe faida yake. Faida yake moja nataka nikupe, yani isikilize kwa makini sana. Isikilize kwa makini sana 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 sana. Hii faida nataka nikupe hapa kwamba ukidumu sana na hizi mara kwa mara, ikawa asubuhi, jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, hakuna kitu chochote kinachoweza kukudhuru. Hakuna mchawi, hakuna mwanga. Yani mtu aliodumu na adhkari mara kwa mara anakuwa ndani ya ulinzi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sishike hizi na kazifanya kazi. Twende katika hii ya mwisho sasa tuisome, na kipekee nitaziandika hapo chini ili muweze kuzichukua. Kuna baadhi ya watu wengine wanapenda ziandikwe hapo chini ili waweze kuzichukua na kuweza kuziandika, kwa sababu mwingine uwezo wa kuzisema na kuzihifadhi kichwani na kuwa hana. Kwa hiyo ukiziandika inakuwa rahisi kwake yeye kuweza kuzichukua na kuweza kwenda kuzifanyia kazi. Twende sasa tukaisoma hii ya mwisho. Hii ya mwisho ndugu yangu inasoma hivi, inasoma raditu billahi rabba, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama nabiyan. Narudia tena, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama nabiyan. Mwenye kuisoma adhkari hii ndugu yangu katika imani, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuridhia wewe siku ya Kiyama. Lakini pili, utafunguliwa baraka, na ukiwa na wasiwasi Allah Subhanahu utafunguliwa baraka na utaondolewa na wasiwasi katika moyo, na hasa ule ambaye mwenye kuogopa ogopa sana usiku. Hii inakuondolea vile vile shekhe. Ikamate hii, ishike na nenda kaifanye kazi. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.